Usambazaji wa vifaa vya TEHAMA katika shule na taasisi zetu za kielimu ni moja ya utekelezaji kwa vitendo wa dhamira ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye amesisitiza sana kuwekeza na kusimamia matumizi ya TEHAMA ili kuchochea uchumi na pia kuendana na kasi ya mabadiliko ya teknolojia duniani, hususan katika sekta ya elimu. Mtakumbuka kuwa wizara imekwisha gawa vifaa vya TEHAMA ikiwa ni kompyuta za mezani desktop 1120, kompyuta za mkononi au kompyuta mpakato laptop 413 na projekta 186 kwenye vyuo vyote vya ualimu vya serikali. Vifaa hivi viligawiwa kwa vyuo vyote 35 vya ualimu ili kusaidia kupunguza uwiano wa matumizi ya kompyuta kwa wanachuo kutoka kwa wanachuo 28 kwa kompyuta moja sasa hivi kwenda kwa wanachuo wawili kwa kompyuta moja. Na tutaendelea mpaka tufike mwanafunzi moja kompyuta moja. Lengo la usambazaji wa vifaa hivyo ni kuhakikisha kuwa uandaaji wa walimu unakuwa wa kisasa na unaendana na maendeleo ya sayansi na teknolojia. Leo tunazindua pia ugawaji wa vifaa vya TEHAMA kwa ajili ya taasisi za elimu zikiwemo ofisi za wadhibiti ubora wa shule, maafisa elimu kata na shule za sekondari. Vifaa vinavyozinduliwa leo ni jumla ya kompyuta 3354, ambapo kati ya hizo laptop 1637 na desktop kompyuta ni 1717, printer 12, projector 12 na internet switches 12 vikiwa vimenunuliwa na serikali pamoja na wadau wa elimu ili kuunga mkono jitihada za serikali yetu inayoongozwa na rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ya kuwekeza zaidi na kuendeleza na kuboresha sekta ya elimu. Ndugu waalikwa wote, washiriki wote wa siku ya leo, kati ya kompyuta zinazozinduliwa leo, laptop 1337 zinatokana na program COVID Recovery ambao ni mradi wa kuboresha mazingira salama ya kujilinda na maambukizi ya virusi vya corona. Kompyuta hizi zitagawiwa kwa maafisa udhibiti ubora na maafisa elimu kata ili kuboresha utendaji kazi wao. Kompyuta mpakato na shughuli zote za TEHAMA zitasaidia kurahisisha utendaji wa kazi, utunzaji na uchakataji wa taarifa na takwimu. Zitapunguza gharama ya viandikia kwa kuwa taarifa zinaweza kupatikana katika nakala laini. Kompyuta zitarahisisha mawasiliano baina ya maafisa na wadau wa elimu. Pamoja na ununuzi wa kompyuta, mradi huu pia umewezesha yafuatayo: kununua vifaa vya kisasa vya studio kwa ajili ya kufanya recording ya vipindi kwa njia ya redio, TV ili kuimarisha ujifunzaji na ufundishaji wakati wa majanga. Kuchapa vitabu vya maandishi yaliyokuzwa na braille kwa ajili ya wanafunzi wasioona na wenye uoni hafifu ili kuboresha ufundishaji na usomaji wa wanafunzi hao. Kujenga matundu ya vyoo katika shule 1100 za msingi na sekondari kwa lengo la kuongeza afya na usalama shuleni. Ili swala la usafi wa afya mashuleni, namshukuru sana Mheshimiwa Innocent Bashungwa. Ametoa maagizo kwa wakurugenzi wote wa halmashauri zote kutumia fedha kuhakikisha kwamba shule zetu zinakuwa na vyoo visafi na salama. Na mimi nitamuunga mkono. Huwa nafanyaga ziara za kimya kimya. Juzi hapa nilitembelea sekondari Dodoma kimya kimya. Kila mahali tutakapokwenda tutaenda kukagua, na nikifika shuleni nataka kwenda kuona choo cha shule, kwa sababu bila hivyo usalama wa watoto wetu utakuwa sio mzuri.
Na Tanzania haiwezi kubaki nyuma. Kwa hiyo kupitia wizara yetu tunaenda na kasi hiyo hiyo ya sayansi na teknolojia, lakini pia katika matumizi ya TEHAMA katika shughuli zote ambazo zinahusisha masuala ya ufundishaji na ujifunzaji. Tumeona wawakilishi wa aina mbalimbali ambao watakwenda kutumia vifaa hivyo. Tunashukuru sana wadau wa maendeleo wenzetu ambao mmeendelea kusapoti Jitihada za serikali katika kuifanya elimu ya Kitanzania iwe ya kidijitali. Tunashukuru balozi kwa msaada mnaendelea kutupatia. Tunashukuru Digital Pipeline kwa msaada wenu, lakini pia wadau wengine mbalimbali ambao hawako hapa lakini wameendelea kusapoti sekta yetu ya elimu kuifanya elimu ya Kitanzania iwe ya kidijitali. Na sisi tunasema hatutabaki nyuma, tutaendelea kutekeleza majukumu yetu katika wizara tukizingatia kwamba Tanzania ya sasa ni ya kidijitali.
Na kupitia tukio hili tushukuru kwamba yale ambayo tumekuwa tukishauri tukisema kwamba watendakazi katika sekta ya elimu hawana vitendea kazi, serikali ya Mama Samia rais wetu imeweza kutekeleza hili kwa kupeleka vifaa kwa wadhibiti ubora, lakini vile vile kwa maafisa elimu kata. Tunapongeza serikali kwa hatua hiyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, suala la kuwa na vifaa ni suala moja. Suala la kuleta mabadiliko yanayotokana na vifaa hivyo ni suala jingine. Nishukuru kuna kijana wetu binti amezungumza, lakini naibu katibu mkuu TAMISEMI amezungumza. Tuombe vifaa hivi vikalete mabadiliko chanya kwa upande wa sekta ya elimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, moja ya silaha kubwa ulionayo katika kuboresha elimu ni wadhibiti ubora. Na bahati nzuri nimekuwepo kule kama afisa elimu wa mkoa. Ukiwatumia hao vizuri, hakika elimu ya nchi hii itabadilika. Mheshimiwa mgeni rasmi, linalojitokeza muda mwingi, kazi za wadhibiti ubora hazifanyiwi kazi vizuri. Kwa hiyo niombe kwa nia njema kabisa ya kuona kwamba kunakuwa na mabadiliko kwenye nchi hii, kazi za wadhibiti ubora zifanyiwe kazi, si kufanyiwa kazi tu, zifanyiwe kazi kwa wakati. Nina hakika elimu itaweza kuboreshwa.
Mwanafunzi wa shule ya Tanga Technical, ni nafasi yangu kubwa sana na ninafurahia kupewa hizi kompyuta katika shule yetu kwa sababu zitatusaidia katika mambo mbalimbali. Kama shule yetu ilivyo ni ya technical, kwa hiyo itatusaidia sisi kufanya mambo mbalimbali kama kutusaidia katika kuendeleza ujuzi wetu katika mambo ya kompyuta, na pia itasaidia kufanya mambo mbalimbali kwa urahisi, kwa sababu kuna wakati walimu wetu wanashindwa kufanya mambo mengine kwa sababu ya kutokuwa na kompyuta. Kwa hiyo waziri pamoja na watu wake wote wametusaidia sisi katika urahisi wa kupata elimu iliyo bora, kwa kupata elimu ambayo itatusaidia sisi kuwa wazalendo baadaye wa nchi yetu, ya kupata pia elimu nzuri ambayo itatusaidia kuwa watu wakubwa baadaye. Kwa sababu kupitia hizi kompyuta tunazozipata hapa zitatusaidia sisi kama wanafunzi kuendeleza ujuzi wetu, kutusaidia kufika malengo yetu, kwa sababu inatuweka karibu kabisa na teknolojia ambayo saizi tupo katika nchi ambayo inahitaji teknolojia kubwa, inahitaji watu waliopata elimu. Pia napenda kusema tupende kuahidi kwamba katika hizo kompyuta tutakazotupatia kwa ajili ya udhibiti ubora wa shule, tunakuahidi kwamba tutazitunza vizuri ili sio sisi tu tufaidike, bali hata watu wengine watakaoendelea kufuata, wanafunzi wengine watakaoendelea kufuata waweze kuzitumia vizuri.